Kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Ikiwa leo ni maadhimisho ya kwanza kabisa duniani ya siku ya kimataifa kutozalisha na kutupa taka kiholela, katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amesema wakati umefika wa kuacha kugeuza sayari dunia dampo na badala yake kila mtu azingatie matumizi ya tena na tena ya bidhaa kadri inavyowezekana. Guterres amesema huu ni wakati wa kuamka na kusongesha harakati za kiuchumi zisizozalisha taka, na wakati huo huo wateja na walaji wajenge tabia ya kutumia bidhaa tena na tena kabla ya kuitupa ili kupunguza kiwango cha taka kinachozalishwa. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limesema halina budi kupunguza mgao wa chakula kwa wakimbizi nchini Burundi kutokana na ukata unaolikabili. Katika taarifa yake iliyotolewa leo mjini Bujumbura nchini Burundi, WFP inasema takribani wakimbizi 56,000 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC walio katika kambi tano nchini Burundi hivi karibuni wataanza kupokea nusu ya mgao wa chakula. Natamatishia huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ripoti hii kutoka kwake mwandishi wetu George Musubao kuhusu ujumbe wa Umoja Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO. Kwako George.
Hapa katika jiji la Beni, DRC, MONUSCO kupitia ofisi inayohusika na kutegua mabomu UNMAS ilisaidia shughuli za kuweka alama kwenye silaha za polisi na jeshi la DRC iliyofanywa na tume ya kitaifa ya udhibiti wa silaha ndogondogo na nyepesi CNCLPC huko Beni mwezi huu wa Machi. Leo Alhamisi kulikuwa na sherehe ya kufunga kampeni hii. Nilizungumza na Osea Obati Josias ambaye ni mkuu wa ofisi ya MONUSCO Beni kufahamu maana ya kampeni hii.
Asante sana. Leo tumekuja hapa kushuhudia kazi ambayo inafanyika katika hapa OZECAF, na hiyo kazi inalindwa au inasaidiwa na MONUSCO kuchukua silaha zote za majeshi ambao wako katika hapa territory ya Beni ili kuwapatia namba, ili kila silaha iwe na namba fulani, na hiyo inasaidia kwamba kila silaha ambao majeshi wako nao inajulikana nani anayo. Kwa hivyo kama hiyo silaha ikifika kwenye mkono ya mabandi au watu ambao hawana ruhusa ya kutumia hiyo silaha, ikipatikana inaweza kufuatiliwa ijulikane hiyo silaha ilitoka upande gani. Na hiyo ni juhudi moja ambayo inaweza kusaidia katika kuprotege civil, ambayo ndio kazi muhimu ambayo MONUSCO iko hapa kufanya.
Mwisho wa habari kwa ufupi.